Homa Bay.
Kutoka kaunti nambari 43 tuelekee kaunti nambari 26 ambapo wauguzi kutoka kaunti za kaskazini mwa Bonde la Ufa wamefanya maandamano huko Kitale ili kushinikiza serikali kuwapa ajira. Wauguzi hao wanasema kuwa wamekuwa kwenye kandarasi kwa muda mrefu ilhali mchango wao kwa sekta ya afya ni mkubwa mno.
Wauguzi kutoka kaunti 7 za North Rift wamefika hapa kushiriki maandamano, wakisema huenda hii ndiyo njia pekee ya kuifanya serikali iwasikize. Haya ni huku wakiendeleza mgomo wao.
Kwa hivyo tumekuja siku ya leo ili sisi UHC tuweze kusikika, ili terms zetu ziweze kubadilishwa ziwe into PNP, ili tuweze kubaki na mshahara.
Nataka kuuliza serikali, hii ni discrimination aina gani? Maana wakaconvert hao wengine, sisi tukawachwa nyuma. Wanataka sisi tuende wapi?
Wanasema walichangia pakubwa katika vita dhidi ya COVID-19 na walitarajiwa kupewa ajira ya kudumu ili kuwapa motisha kuendeleza kazi yao. Wengi wao wanalalamika kuwa kwenye kandarasi kwa muda mrefu.
Tumekaa kwa contract miaka 5, wengine tuko tunazeeka, hata tumeshindwa kupeleka watoto shule mzuri. Watu wanashangaa daktari na mtoto anasoma shule yenye mtoto anasoma shule ya ile ya kuchangiwa. Punda amechoka. Sisi.
Walielekeza maandamano yao katika afisi za gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ili kuwasilisha malalamiko yao na kuyafikisha katika baraza la magavana. Wanasema wengi wao hawajapata nafasi ya kuajiriwa kupata ajira ya kudumu na wamekuwa wakifanya kandarasi kwa zaidi ya miaka 5. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Twende kaunti jirani na Trans Nzoia ya Bungoma.